Hey, aisee. Hakuna kitu kibaya kama kipanga au kunguru, wanakula sana vifaranga vyangu. Sasa leo sifungulii, yani siwafungulii na hamtoki kabisa. Jamani bwana, mlioko mjini, mimi nafuga pia kuku na waga kuku wangu, mtu pakitokea sherehe na kuja nini na nauza kidogo baadhi ya kuku, basi napata hela huku vijijini, maana sherehe ni vyakula, lakini pia bila hivyo sherehe pia ni watu. Jamani mlioko mjini, sherehe ni watu na watu ndio sisi. Lakini kikubwa ambacho nashangaa mlioko mjini huko, sisi wakulima watu wa vijijini mnatusahau kabisa yani. Mnatusahau kabisa kwenye masherehe yenu. Jamani, harusi ni ya wote, Harusi ya wote jamani, hata sisi huko shambani tunahitaji. Mimi bwana nilisikiaga huko mjini huko kuna harusi ambayo iko vuguvugu inakuja kati ya kaka yangu yule namfuatilia sana Majizo na mrembo yule dada yetu yule nyota wa filamu Tanzania Elizabeth Michael ale maarufu kama Lulu. Jamani, tulisikia na mimi niliona kupitia ukurasa wa mheshimiwa kipindi kile kabla ukurasa wake haujadukuliwa na watu wale, watu wabaya sana. Aliposti mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar Paul Makonda kwamba ana hamu, yani ndio mwenyekiti wa kamati ile, mwenyekiti wa kamati ya harusi ya bwana Majizo na bibi Lulu. Yeye ndio mwenyekiti wa kamati na anahamu, yani anahamu kabisa harusi ifike, na akasema kwamba ikifika harusi nini, na tukasikia kwamba katika harusi ile wasanii watakuwepo, Mrisho Mpoto nyimbo yake ile ambayo kaimba na Harmonize watatumbuiza pale. Tulisikiaga sisi huku vijijini tukasema afadhali na sisi pia tuende kwenye harusi hiyo jamani. Tuende kwenye harusi tuone, tufurahi, tule, tunywe na ndugu yetu Majizo na Lulu. Tukasikia pia wana kamati, nani huyo Faraja Nyalandu alikuwepo kwenye kamati. Nikaona pia brother Chris Mauki pale, namjua, alicomment pia kwamba yeye pia ni mwanakamati, lakini pia MC Pilipili akaomba kuwa MC kwenye hiyo harusi. Jamani, msitufiche basi, mtuambie nini kinaendelea na harusi yenyewe ni lini jamani, Kakaangu Majizo, Lulu pale, tunafahamu kwamba kuna harusi inakuja, lakini pia nikasikia tetesi kwamba, japo sina uhakika sana, kwamba dada yetu tayari dada yetu tayari ni mjamzito. Tulisikia sisi vijijini, sisi sijua tena, lakini mimi sina uhakika, nilisikia tuko mjini. Mimi naulizia kuhusu harusi jamani, harusi ni watu na watu ndio sisi, na mimi kama mkinialika basi nitatoa kuku zangu za kienyeji 10, mitetea nitatoa na nitawapa kabisa. Na maana pia sasa hivi najitahidi kuwatunza ili kipanga au wale kunguru wasinimalizie kuku zangu, ili nikija kwenye harusi ya dadangu Majizo, dadangu Lulu na kakaangu Majizo, basi tufurahi pamoja. Kwa jamani, mtupe taarifa kwamba harusi imefikia wapi. Leo sifungulii kuku zangu, zinatulia. Mlioko mjini jamani, sisi pia tunalima na kufuga, lakini ndio hivyo jamani, harusi harusi jamani ya Majizo na Lulu jamani, Si pia tuwapenda jamani kusherehekea pamoja.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.